Haya, sehemu ya tatu inaendelea. Mwalimu wa Biblia Tanzania, Mwalimu Joseph. Tunaendelea. Hatujavuka pale tulipokuwa tunasoma kuhusu habari ya kwenye Yohana 8, hatujatoka pale kwa wajibu wa Sabato. Kwa hiyo tumekuja hapa tulipokuwa tunatoa sifa za hawa Waislamu wanaposema kwamba wao Yesu alikuwa Muislamu, Wakatoliki Yesu na wanafunzi wake walikuwa Wakatoliki, Wasabato Yesu na wanafunzi wake walikuwa Wasabato. Hizi dini tatu zinaleta chukizo sana kwa sababu kwa nini hao watu wasikae wasifanye mdahalo wao wa pamoja, wagombane sasa wao? Maana Wasabato wanasema Yesu alikuwa Msabato. Wakatoliki wanasema Yesu alikuwa Mkatoliki. Waislamu wanasema Yesu alikuwa Muislamu. Kwa nini hao watu watatu wasikutane pamoja? Maana wote vyote wanavyoviongea kwenye Biblia havipo na vyote ni vya uongo. Hivi vitu vingine vinatia hasira. Sema basi. Haya. Tunapokuja kwa Waislamu kwenye ile sura Imrani, Yesu anasema ni nani, Isa anasema ni nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema sisi ni wasaidizi wako kwa Mwenyezi Mungu na tunashuhudia sisi ni Waislamu. Kwenye sura Imrani sura ya 3 aya 52. Sasa hivi vitu vimekaaje kaaje? Hao wanafunzi wake ni wakina nani? Na tumeangalia hapa wanafunzi wa maswahaba, wanafunzi wa Muhammad walikuwa ni wanne: Saidina Ali, Saidina Uthman, Saidina Uthman, Saidina Ali, Saidina Uthman, Saidina Abubakar, Saidina Ali. Saidina Ali, Abubakar, Saidina Omar, Saidina nani? Saidina nani? Sasa mbona nimesahau tena, nimetoka majina. Walikuwa maswahaba wanne. Saidina Ali, Saidina Uthman, Saidina Abubakar, Saidina Ali, Abubakar. Wananitoka, maana sio mafundisho yangu sana, yananitoka ya majina. Walikuwa na maswahaba wanne. Leo imekuwaje kumbe kuna wanafunzi wengine 12 ambao pia walikuwa ni Waislamu? Haya. Tukija kuangalia sasa, hawa wanasema walikuwa ni Waislamu. Ukichukua haya maisha ya Nabii Muhammad, kitabu chake cha maisha yake kinasema katika ukurasa wa 18. Ukurasa wa 18, ukurasa wa 18 hapo niko 20, ukurasa wa 18 huu hapa. Ukurasa wa 18 C. Ukurasa wa 18 C inasema Waislamu wa awali kabisa. Tuangalie Waislamu wa awali kabisa ulimwenguni ni kina nani? Hii hapa inasema, sasa nitawataja Waislamu wa mwanzo kabisa kwa upana na mpango wao wa kusilimu na kusilimu kwao mmoja baada ya mmoja, lakini sitawataja wale wasiokuwa mashuhuri sana, hata wataja wale ambao sio mashuhuri katika Uislamu. Kwa hiyo tunataka tuangalie watu mashuhuri katika Uislamu ni nani na nani. Isa ni mtu mashuhuri kwenye Uislamu. Wanafunzi wa Yesu wakina Petro walikuwa ni watu mashuhuri kabisa. Adamu ni mtu anayejulikana ni mashuhuri duniani. Tutaangalia wamo. Tutawaangalia hapa wamo, ili tuangalie kabisa kwamba hizi dini zinadanganya. Tukishatoka hapa ndio turudi kwenye somo letu la Wasabato kwamba Wasabato sio Wakristo wala Wasabato sio Waislamu kama na dini nyingine zilivyo. Wala Yesu sio Mpentekoste, sio Mpefa, sio Mwassemblies, sio MTAG. Yesu yeye ni Yesu kama Yesu, hana dini yoyote wala hajaanzisha dhehebu lolote. Tuangalie hapa. Inasema Bi Hadija binti Khuwailid, ukurasa wa 18 C 1. Bibi Hadija binti Khuwailid pamoja na watoto wake aliowazaa na mtume na aliowazaa kwa mume wake wa awali mwanzo. Wale waliowazaa na mtume baadhi yao walikuwa bado wadogo, hawajui ukafiri wala Uislamu. Lakini aliposilimu mama yao ndio kama wamesilimu wao, kwani ataondokea juu ya Uislamu tu. Mtume aliamliwa kufundisha dini siku ile ile ya Jumatatu, na bibi huyu alisilimu siku hiyo hiyo, akafanya ibada na mtume usiku ule ule kabla ya mtu yoyote ulimwenguni, kabla ya mtu yoyote ulimwenguni. Huyu ndiye aliyefuzu kweli kweli. Saidina Ali bin Abi Talib alikuwa akiletewa na mtume ibada, alikuwa akilelewa na mtume. Alipomuona mtume na bibi Hadija usiku ule ule wanafanya mapya, aliwauliza hii ni ibada gani? Mtume alimfundisha na akamtaka awe pamoja nao, lakini yeye alikataa. Kwanza akasema, mpaka niende nikamshauri baba yangu. Mtume akamkataza, akatoa asitoe siri nje. Mara ile asubuhi ya usiku ule ule kijana huyu akaja kwa Mtume akampa habari ya kuwa yeye yu pamoja nao. Akawa ndiye Muislamu wa pili duniani. Aliposilimu alikuwa kijana wa miaka 10 tu hivi. Muislamu wa pili duniani ni huyu Saidina Ali, ambaye ndio yule sahaba Saidina Ali. Kuna Saidina Ali, Saidina Uthman, Saidina Ali, Saidina Uthman, kuna Said Abu Talib, Abubakari, kuna Uthman, Saidina Uthman, Saidina Ali, Saidina Ali, Saidina Abubakari, Saidina huyu Saidina Ali. Kwa hiyo hapa kwa ukija hapa Abu Twalibu, kuna Abu Twalibu, kuna nani, kuna nani, hawa maswahaba wale waliokuwa na silimu wale. Muislamu wa pili duniani ni Saidina Ali. Duniani Saidina Ali alikuwepo kabla ya Adamu au ni baada ya Adamu? Saidina Ali Muislamu wa pili alikuwepo kabla ya Isa. Sasa sijajua Isa ni yupi, maana sijui kama Isa ni Yesu, kwa sababu Isa sio Yesu. Isa sio Yesu. Aya, labda alikuwepo kabla ya huyu Isa, mimi simjui ni nani, maana huyu Isa sijulikani ni yupi. Haya, huyu Khadija binti Khuwailid Muislamu wa kwanza duniani. Wanaposema Yesu alikuwa ni Muislamu, huyu mke wa Muhammad alikuwepo kabla ya Yesu au baada ya Yesu? Waislamu pia wanadai kwamba Adamu alikuwa Muislamu. Huyu Khadija binti Khuwailid ni Muislamu wa kwanza duniani, alikuwepo kabla ya Adamu au baada ya Adamu? Huyu Muislamu wa pili Saidina alikuwepo kabla ya Adamu, baada ya Adamu? Angalia wanavyojichanganya, vitabu vyao vyenyewe vinajichanganya parefu. Uislamu umekuja na Nabii Muhammad, umekuja na Mtume Muhammad, mtume wa Waislamu, mtume wa Waarabu. Umekuja mwaka wa 610, umezaliwa mwaka 610 ndio umeanzishwa baada ya Kristo. Imani hiyo ilikuwa haijakuwepo duniani wala haipo. Uongo unaendelea kuendelea sasa hapa. Vitu kama hivi watu wengi hawavijui. Muislamu wa kwanza ni Khadija bin Khuwailid, Muislamu wa pili ni Saidina. Hapa utakutana na Waislamu wengi tu hapa. Historia ya Waislamu wote utaikuta hapa mpaka anakufa. Muislamu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Lakini leo utakuta watu wanakuambia Waislamu wote, hata mimi wananiambia hata mimi ni Muislamu. Vitu vya ajabu sana. Yaani tuna imani za ajabu hapa Tanzania. Tuna imani za ajabu hapa duniani. Ni heri mtu aanzishe imani yake na andike kitabu chake adili na hiyo imani yake, kuliko kuchukua imani ya watu wengine kuihalalisha kwamba ni ya kwako. Hiyo inaleta ujinga. Mi sina ugomvi na dini. Shida kumfanya yule mtu ambaye sio wa imani hiyo kuhalalisha ni imani hiyo. Halafu kingine, Waislamu wengi sana huwa wanaikataa sana Biblia. Wakishaikataa Biblia, halafu kwenye mafundisho yao unakuta wanaichukua Biblia wanahalalisha vitu vyao ambavyo vimewabana huko nje. Wanaitumia tena ile Biblia ambayo wanaikataa. Sasa kitu ambacho hakifai unawezaje kukitumia kwenye matumizi yako wakati hakifai ulishasema hakifai? Tumia basi ile original. Unaposema hiki kitu ni fake, ina kwamba wewe original unacho, nataka ukionyeshe bana original hichi hapa. Haya, tuangalie sehemu ya 4. Tuangalie sehemu ya 4. Tumeshajaribu kufafanua hapa hizi dini tatu hizi na mambo wanayoyafanya. Tuangalie sehemu ya 4, tuendelee na dini yetu ya Wasabato. Kwa nini Wasabato sio Wakristo wala sio dini ya Kiyahudi? Asanteni.